Kila mtu ana kiti chake na ana nafasi kwenye familia, kwenye jamii na kwenye ulimwengu wa roho. Kiti chako ukikikalia kama Mungu anavyotaka, Mungu wako anajiexpress kwenye hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi wakati unaomba, hukutaka kuomba, lakini unaomba kwa sababu ni wakati Mungu anataka kujiexpress kwenye hilo eneo. Kwa hiyo amekuingiza kwenye maombi kwa sababu ni kitendo cha kiroho kinafanyika mwilini ili apate nafasi ya kushuka. Ni wangapi mmeomba muda ambao hukupanga kuomba, alafu baadaye likatokea jambo baya? Mungu kumbe alikuwa anataka kuepusha jambo fulani baya, lakini amepita kwenye maombi yako pale ulipotii. Mungu hashuki popote duniani, anashuka alipoweka kituo. Shuki popote, usisikie kwamba Mungu eti ameshuka huko anashuka. No, Mungu anashuka alipoweka kituo, na kituo cha Mungu ni ndani ya moyo wa mwanadamu. God is good.